Watuhumiwa hao 70 walishtakiwa kuwa wanachama wa Al-Shabaab miongoni mwa makosa mengine. Hata hivyo, washukiwa hao walikana mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu wa Mombasa Richard Odenyo aliyeamuru warejeshwe rumande hadi tarehe 26 mwezi huu kesi hiyo itakapoamuliwa.
Second and the fourth accused persons.
Na washukiwa wanne waliotuhumiwa kwa kupanga shambulizi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta waliachiliwa na hakimu mkuu wa Nairobi Doreen Mukeo kwa madai kuwa upande wa mashtaka haukuwasilisha ushahidi wa kutosha. Vile vile hakimu huyo amewaagiza washukiwa hao kutoa dhamana ya shilingi milioni 20 kwa jumla kabla ya kuachiliwa. Hapo awali upande wa mashtaka ulikuwa umewasilisha kuwa washukiwa hao walikuwa wanachama wa kundi la Al-Shabaab.
For keeping time.
Na kwingineko ni kuwa uamuzi kuhusiana na uhamiaji kwa mfumo wa dijitali utatolewa tarehe 14 mwezi Machi. Haya ni kulingana na majaji watatu wakiongozwa na Roselyn Nambuye. Kando na hayo, majaji hao wameahirisha amri kusitisha kuhamia mfumo wa dijitali wakisubiri uamuzi katika kesi iliyowasilishwa na kampuni ya Royal Media Services, Nation Media na Standard Group.
Iko tu barabara.
Na hatimaye wasiwasi umetanda katika kijiji cha Kamalok kwenye mpaka wa Kericho na kaunti ya Kisumu baada ya mtu mmoja kuuawa na nyumba 13 kuchomwa usiku wa kuamkia leo. Kulingana na wenyeji wa eneo hilo, tukio hilo lilitukia pale watu wasiojulikana walipojaribu kuiba mifugo katika kijiji hicho. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.